Kwa hiyo sasa hii historia bado haijaandikwa. Ni mimi baada ya kuandika kitabu cha Abdul Sykes, na mtu ambaye kilimwathiri sana ni mwalimu wangu Profesa HAROUB OTHMAN. Yeye ndo alikwenda mpaka kwa Mwalimu Nyerere akataka mwalimu na yeye aandike. Mwalimu, kuna vitabu viwili wewe umesemwa mle ndani, yaani umeelezwa habari zako. Kitabu cha kwanza cha Ali Muhsin Barwani ambaye alikuwa kiongozi wa Hizbu Zanzibar Nationalist Party, na kitabu cha pili cha Mohamed Said, maisha na kazi za The Life and Times of Abdul Sykes, the Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism. Mwalimu amesema mengi kuhusu wewe na kilichomgusa zaidi Profesa HAROUB OTHMAN ni kuwa kumbe TANU asili yake inatoka mbali kabisa na ni kutoka chama ambacho kilianzishwa na kina Sykes hawa 1929. Sasa hakuwa anajua hilo, na nataka kujua mwalimu yeye mchango wake nini, kwa sababu watu wakisoma kitabu cha Mohamed Said peke yake ndio wameshaipindua. Mwalimu lazima useme, kwa ndio ikaandikwa hiki na wasomaji wataamua nini mambo yalivyo. Sasa hii ndio hali ambayo ipo kwa historia yetu, hatujaweza kuweka vizuri. Si nimekwambia hapa, naenda mimi nimeshafika pale ofisi ya CCM pale Lumumba Avenue, hakuna, umuone mzee Kleist pale, umuone Schneider, umuone Sheikh Hassan bin Amir, huyo alikuwa mufti wa Tanganyika, kafanya kazi kubwa. Unajua Nyerere kaingia kwenye siasa kwenye mji ambao wenyeji wote karibu ni Waislamu, na ukoloni ulikuwa na matatizo yake, ukoloni kuna shida zake. Vipi huyu ataungwa mkono na kundi kubwa hili la Waislamu? Sheikh Hassan bin Amir alikuwepo pale, Suleiman Takadiri yuko pale. Hii ndio history eh? Na siku zile yuko pale kwa Abdu, anakwenda wa Kariakoo Market pale, ambayo Abdu Sykes alikuwa market master pale. Pale kajuana na watu wengi sana Mwalimu Nyerere pale, kina Sharifu Atas wamejuana nao pale, Mshume Kiyate. Huyu mzee ana story kubwa sana katika kuiunga, katika kuisukuma TANU, kuisaidia TANU. Mzee Mshume yeye ndio kuanzia mwaka labda 55 56 yeye alijitolea kuhudumia familia ya Mwalimu Nyerere. Kila saa asubuhi pale Saidi Tano alikuwa dereva wa Mwalimu Nyerere, alikuwa Saidi Kamtawa, lakini watu wakampa jina wakambatiza kwa kumuita Saidi Tano kwa sababu alikuwa anaendesha Land Rover ya tano, anaendesha Mwalimu Nyerere. Asubuhi nakwenda pale kuchukua chakula kupeleka nyumbani, kuleta Magomeni nyumbani kwa mwalimu hapa. Eh? Sasa hizi ndio historia ambazo lazima zijulikane. Tunazungumza uzalendo, watu waone watu walivyojitolea.
Mm.
Lakini leo Mshume Kiyate alipewa mtaa na Mzee Kondo Katikomea, akikaa Tandamti karibu sana na koti pale na soko. Kile kibao cha kubadilisha ule mtaa wa Tandamti uitwe Mshume Kiyate akijawekwa mpaka leo. Nini maana yake hii? Kuwa hawaamini mchango wa Mshume Kiyate kwa Mwalimu Nyerere au kitu gani? Au ni hasa tu ya moyo, kwa nini mzee apate mtaa? Sasa haya ndio matatizo.
Sawa sawa, tuhitimishe kwa leo. Sasa hivi kuna harakati nyingi sana za wanawake, kwamba wanawake hivi na vile, nadhani unaziona zinazidi kila siku zinavyokuwepo. Moja kati ya wanawake ambao labda anatajwa kuingia katika historia tu ya Tanzania na Afrika Mashariki wengi, lakini kwa sasa hivi anatajwa sana Mama Samia kutokana na kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukitazama bunge pia, spika juzi alikuwa anasisitiza pia uwepo wa wanawake bungeni, umeona, na vijana kwa kiujumla. Sasa wakati tunaelekea huko, kuna historia nyuma kidogo haijasema kuhusiana na hawa wanawake. Sasa hivi tunasisitiza masuala ya wanawake pia awepo na kupewa nafasi katika ya mambo mbalimbali. Tufanyaje?
Ili pia jamii iweze kukubali na wanawake waonekane kama ni sehemu, na sio kama ni sehemu, ni sehemu pia ya kihistoria, kwamba sio tu sasa hivi historia inatuonyesha kwamba wanawake hata ni sababu ya sisi leo kuishi katika mazingira haya ambayo tunaishi. Nini kifanyike ili hiyo tusiwe tunaificha ficha?
Kwanza manake kwanza waone historia ya TANU yenyewe inaandikwa historia hii, eh? Na watu watiwe moyo kuwa jamani, hebu na nyinyi andikeni. Ukienda Nigeria utashangaa wewe. Wa Nigeria wanaandika sana. Wao wanakwenda bookshop, hukuti vitabu vingi kutoka nje, unakuta vitabu vingi wameandika wenyewe wa Nigeria. Sasa hii kwanza hiki chama make TANU imerithiwa na CCM. Ili kuhifadhi hii historia ambayo wanasema sasa leo ihifadhiwe, ni wao kwanza kuonyesha juhudi ya kuhifadhi historia hii. Waonyeshe na watu watafata. Unaona, nilipoandika mimi kitabu cha Abdul Sykes, watu wakaona hapana, hii historia si Mohamed peke yake, mwalimu naye aeleze. Yeye mwalimu katuambia Abdu kafanya nini, na Abdu rafiki yake mwalimu. Mwalimu naye lazima atakuwa na jambo la kusema kuhusu Abdu, tumsikilize. Na kulikuwa na role ambayo wao ikiwatisha, role ya Waislamu walikuwa mbele katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Kutizama picha zile za mwanzo utawaona wakina mama mazangu, nimekuhadithia hapa habari zao. Leo waje na wao waseme ilikuwaje, walikuwa wapi. Hii ndio hivyo. Lakini hatuwezi kuanza katikati, tuanze chini hapa. Hii historia kwanza ienziwe. Nyinyi mmeona mkaona mje mzungumze na mimi. Uhuru FM hajakuja kunihoji mimi Suma jana. Na wao ndio umecheka hivyo wataja. Unajua utakata hiyo huwezi kuweka. Na mimi nimechomekea tu nikukomesha Abdallah. Wewe usijitia mjanja. Mimi nawazimu kushinda wewe.
Sisi tunashukuru sana. Picha hivi na mzee wangu tuchukue naam.
Asante. Abdallah, mimi nawazimu kushinda wewe. Umeona kama nawazimu eh?
Ya pembeni au unatujia kwanza hiyo?
Abdallah.